Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake. Kama nilivyotoka kuambia juzi kati hapa na kila siku nawaambia kwamba Zari aliweza kuulizwa na kusema kwamba msimu pekee ambao anaupenda yeye katika maisha yake ni msimu huu wa mwezi wa 12, kwa sababu ni msimu pekee ambao anakuwa karibu na watoto wake wote, ni msimu pekee ambao tunaenda kumaliza mwaka by the way. Alafu pia ni msimu ambao unakuwa na sikukuu nyingi sana hapo katikati nini. Kwa hiyo anaenjoy sana kuwa karibu na watoto wake, unaona. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu watoto wake wameshakuja nyumbani, wamerejea nyumbani, furaha yake kubwa ni kuwa anachukua watoto anapeleka somewhere, wanaenjoy kina Tiffah, Nillan, Lil Q, Pinto, Rafaeli, wanakula maisha vitu kama vile, alafu wanarudi nyumbani. Hiyo ndio furaha yake kubwa. Anajua kulea watoto wake, na hicho kitu anasema kwamba yeye ndio kinampelekea hata kwa mahusiano anashindwa kustick kwa sababu anapenda sana muda mwingi awe na familia, awe na watoto wake, yani awalee katika malezi ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo akijikuta anaanzisha mahusiano mengine atajisahau kuingia, atajisahau kuwalea watoto wake kwa sababu bado wako chini ya uangalizi wake, hawajafikia hatua kujitegemea kwamba wewe sasa unajitegemea kufanya hiki na hiki. Kwa hiyo akianzisha mahusiano inajikuta na kuwa kwake ni ngumu kusimamia biashara yake na watoto wake. Kwa hiyo ndio maana sometimes inabaki tu labda tu watu anakumbushia hata kwa Mondi, kwa sababu ni mtu ambaye ashamzoea, mtu ambaye yeye hawezi akamzuzua tena kwa kitu chochote, kwa sababu ni mtu ambaye anafahamiana back the days, toka 2015 wanafahamiana, lakini kuanzisha mahusiano mapya na mtu ambaye humfahamu, uanze kumpenda, kumtengeneza, kumwaminisha mimi ni wa kwako, inachukua muda. Vitu vingine unajikuta unavisahau kuvifanya, malezi ya watoto unajisahau, pia unajisahau pia hata kwenye biashara zako. Hebu tuangalie hizo videos ambazo mwanadada Zari the Boss Lady kwanza kupost kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone walikuwa wanaandika nini na maoni ya watu wanasema nini.
For one of the most talented DJs in all of Africa, the one and only Togo.
I see you. But you're so serious. What happened?
I hear cow noise.
Cow noise? Like cows?
Yeah.
Real, real cows? Give me my sugar. More sugar? Why must I give you sugar? I give you sugar. All right.
Kama utakuangalia video, Zari unamuona hapo yupo kwenye ndinga na watoto wake, yupo na Lil Q. Alafu akasema kwamba, akaja akasema kwamba out with my sema out, anasema kwamba tumeenda out mara moja na with my tribe, anasema the lap music though. Alafu akasema kwamba out with my tribe akiwa na watoto wake, kina Tiffah, Lil Q hapo namuona kijana huyo si ni nani, na wengine wengine. Nillan naona ashakimbia zake kule kwamba yuko out na watoto wake anaenjoy maisha. Unamuona hapo Tiffah vitu kama vile. Alafu tena akaja akasema kwamba picha nyingine ipo na Nillan, vitu kama vile, anaenjoy maisha, hakuna stress yoyote. Yuko vizuri kabisa, anaenjoy maisha na watoto wake. Hivyo ndio inavyotakiwa, ndio malezi ya watoto. Wanasema kwamba beautiful, wanasema kwamba rich boss, wanasema kwamba love you, wanasema kwamba Mama T, hongera sana, wanasema beautiful queen, wanasema kwamba my boss lady Zari stunning, wanasema kwamba unanikumbusha mbali sana huko Johannesburg jamani, ni mwendo wa kula maisha. Wanasema kwamba hii English gani jamani, hii hadi sijaielewa mimi. Zari umeandika nini jamani? Wanasema kwamba mwenye Zari amekaa kama jamani, mtakuwa mnapigwa block bure na Zari the Boss Lady. Unajua mnapenda kumtukana alafu akiwapiga block mwenda kwa Tiffah kulalamika kwenye page ya Tiffah. Oh Tiffah, mwambie mamako ani block kwa sababu mimi sijamkosea chochote, kumbe kumtukana kwenye page yake. Wanasema kwamba Beauty Queens na familia yake, Powerful Women. Wanasema kwamba da, nakupenda sana Zari, endelea hivyo hivyo, nakupenda. Hongera pia. Wanasema kwamba nakupenda mimi. Wanasema kwamba nakupenda sana Zari the Boss Lady, congratulations to you darling. Wanasema kwamba baby baby baby. Wanasema kwamba jamani Zari wangu mimi peke yangu. Wanasema kwamba wonderful smart women. Wanasema kwamba du, say Zari ni mzuri sio poa.
Zari ni mzuri sio poa. Wanasema kwamba yeye na familia yake. Tiffah mjanja mjanja sana huyu. Tiffah ni mjanja mjanja sana, sio poa. Wanasema kwamba Zari FC together here. Wanasema kwamba na wewe muonekano kama wa Rosie. Wanasema kwamba in Aristotle voice, komesha Zari, komesha Zari in Aristotle voice. Leo weekend bana jamani, leo ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo Zari mara nyingi weekend wanazitumia sana kwenda kubarizi sehemu tofauti tofauti, kula bata na watoto wake hivyo. Sometimes hata kama yuko na watoto wake anaweza kaenda hata yeye mwenyewe. Ni kacha, ni nature yake, yani ni tamaduni yake, desturi yake ashajiwekea hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye anakifanya mara kwa mara sana. Wanasema kwamba your black cost more than their year rent. Wanasema kwamba gorgeous, you all look beautiful Zari. Wanasema kwamba red in maroon my all time favorite. Wanasema kwamba boss lady Zarina mwenyewe, Zarina acknowledge me please. Yani anasema kwamba yani wewe peke yako ndo hukupendeza jamani Zari, wenzako wote wako poa, wewe uko ovyo ovyo kabisa, hujapendeza. Wanasema kwamba Tiffah anakuwa kwa spidi sana na kapenda haka katoto, nakapenda tena. Katoto nakapenda nakapenda tena. Zari, Zari wangu, Zari kiboko wewe, Zari umepambika, Zari uko poa na familia yako. Mungu akuweke sana, Mungu akuweke, akuweke tena. Unasema kwamba my lady, we love you so much. Wewe ndo kiboko ya vinuka midomo wote Tanzania. Nani huyo mnuka midomo Tanzania sasa jamani? Mbona mnaweza kuzalilisha, mnazalilisha watu jamani, mkichukuliwa hatua mwanze kulalamika, watu wanaonea, kumbe wewe mwenyewe ndo unasababisha uchukuliwe hatua. Utamhitaji mtu kinuka mdomo. Unasema huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Zari komesha mama, wanyoshe haters wote wanafiki. Wanasema kwamba ile nani yule siku ile watuonyesha ndio okay. Wanasema kwamba ngoja shemeji zako waone tena. Wanasema kwamba role model to many. Sema Zari Boss Lady mdogo wangu alifeli wapi mpaka akakuacha jamani? Mimi naumia sana. Kwa nini umeachana na Diamond Platnumz? Akurudie basi. Wanasema kwamba the king of the reds. Wanasema kwamba two slide jamani ya moto, pendeza sana shemera wetu. Shemera wetu wewe ni mzuri. Zari wewe ni mzuri, mzuri tena. Ya, ni mzuri of course. Tunajua hilo ni mzuri Zari. Zari ni mzuri jamani. Niaminini mimi ambaye ninamuona kila siku, ambaye nashinda naye kila siku nyumbani kwetu. Zari ni mrembo, Zari kabarikiwa, Zari ana kila sifa kuitwa mwanamke bora. Zari ana kila uzuri, yani yuko full package. Unajua zile. Kwa hiyo Zari yuko poa kwa kweli ametimia na yuko poa zaidi jamani, sana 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 sana. Unasema kwamba na mimi natamani one day niwe kama Zari the Boss Lady. Inawezekana kabisa ukapambana na ukawa kama Zari the Boss Lady. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Wewe unaweza kuwa mtu yeyote katika nchi hii au katika dunia hii. Unaweza kuwa as long as tu ukifocus na ukafanya kazi kwa bidii, ukajiwekeza, ukawekeza time yako kwa kuwa mtu fulani, unaweza kabisa. Wewe sijui una maoni gani? Dropisha comment yako channel, lakini kama ndio mara ya kwanza ni channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia.